Najifunza mambo mengi sana kwa Moses Kulola. He was a giant. Alikuwa ni mtu mwema, alikuwa ni mpiganaji. Nilikuwa nakaa nyumbani pale Mabatini, namwangalia Moses Kulola na usiku saa 4 anatoka ofisini, alikuwa anatembea hivi, anatembea hivi, anashikilia ukuta, namwangalia hivi gizani, anapepesuka anaenda. Nilikuwa sijamwona karibu siku 6 ndani ya nyumba hayumo. Kumbe anatoka mlimani huko juu Mashiri. Jana nilikuwa nasema kwa Mashiri ni wapi? Anapepesuka, namwangalia, anakuja anashika ukuta namna hii, amekonda. Siwezi kusahau mambo ya Moses Kulola. Tulikuwa tunaenda hapa stendi, tunagombania kuingia kwenye mabehewa ya train. Nimeshika horn speaker na rusha huku na rusha huku, baba naruka dirishani anaingia. Tunaenda Mbeya kuhubiri na baba. Tukifika sehemu za Itigi, baba ananiambia, haya sisahau, ananiambia nikifika tu wewe ruka haraka treni ikifika, kwa sababu inasimama muda mfupi Itigi, alafu mimi nitapata kurushia vyombo, nitakuwa inateremka na baba ananirushia vyombo haraka, alafu tunaenda treni inaondoka, ilikuwa inasimama muda mfupi, alafu tunakata basi, tunapitia Chunya, tunaenda Mbeya. Hayo maneno siwezi kuyasahau. Nina shuhuda mwingi juu ya Moses Kulola. Nikamvulisha baba nguo, nilipomvalisha nikampeleka bafuni, nikamwogesha, nikampaka mafuta kwenye nywele, amekaa kwenye kiti. Nilipomaliza nikamrudisha, nikampaka lotion kitandani, lakini napompaka akili yangu haipo, nafikiri ni kitu gani hiki. Nikamvalisha lile gozi nguo ndefu lile la, kama night dress hivi. Akaniambia nilaze, nikamlaza kitandani, lakini akasema sogea hapa, piga magoti hapa. Nikapiga magoti, akaniombea kama nusu saa nzima ananiombea. Nikapata.